Umewahi kukutana na mtu anayeweza kucheza na nyoka kama anachezea sanamu? Ndugu Tito Lanoi ni mtaalamu wa nyoka kutoka katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka kilichoko mkoani Kilimanjaro ya mji wa Moshi. Katika makala hii tumeweza kukusanyia nyoka aina mbalimbali. Wataalamu wanasema huyu ni yule afahamikaye sana kwa jina la Black Necked Spitting Cobra. Ni moja kati ya nyoka hatari sana huko mwituni. Tabia zake ni za kuogofya sana, tukianzia na ile ya uwezo wa kuinua kichwa chake hadi urefu wa sentimita kadhaa kutoka katika usawa wa ardhi. Pia ana uwezo wa kurusha mate kwa umbali mrefu zaidi ukilinganisha na nyoka wengine. Ama kwa hakika huu ni zaidi ya umaridadi kwa nyoka aogofyaye mwituni. Leo hii mtu anaweza kumshika na kumchezea kama anachezea sanamu. Ujuzi huu ni wa msingi sana, kwani husaidia kuondoa nyoka katika mazingira ambayo ni hatarishi na kuwapeleka tena mwituni. Si kweli kwamba nyoka huyu hana sumu. Ukitazama alama nyeupe katika suruali yake na mikono yake ni alama tosha kuonesha kwamba ni sumu iliyotoka katika nyoka huyu hatari. Hata hivyo, mtaalamu wetu alikuwa na haya ya kutueleza.
Black Naked Spitting Cobra au cobras karibia wote wakiwa threatened, wakiwa wamechokozwa, huwa wanapanua shingo kama ishara ya warning, kama kukuonya usimkaribie. Na kwa jamii kama hii huwa wanatema sumu kama unavyoona akiwa wanatema, na sumu inayotemwa kwa kawaida ni kwa ajili ya kujilinda. Inaweza ikaleta madhara tu kama itaingia kwenye jeraha ambalo liko wazi, kwa mfano kidonda, au ikiingia kwenye macho. Ndio maana nimevaa goggles. Kwa cha msingi ni kwamba kwenye macho unatakiwa usafishe kwa upesi, haraka na maji mengi ili kuiondoa, otherwise inaweza ikasababisha upofu. Na pia sumu yake ni cytotoxic, inaharibu tissues na cells za mwili, kwa hiyo inasababisha maumivu makali na hata ikasababisha kifo. Huyu tumemkamatia Chato, tumemleta chuoni kwa ajili ya masomo, kuwafundisha vijana wetu waweze kufahamu tofauti ya viumbe, faida na madhara yake.
Pia chuo hiki kina kila namna ya kuweza kujivunia kwa kuwa na mtaalamu huyu. Ujuzi huu hurithishwa kwa wengine pia ambao wanapita katika chuo hiko kwa njia ya mafunzo. Pia mtaalamu wetu alikuwa ana nyoka aina nyingine mbalimbali ambao waliwapata huko mwituni. Lengo la kuwakamata nyoka hawa ni kwa ajili ya kuendelea kuwafunza vijana wanaojifunza katika chuo hicho cha usimamizi wa wanyamapori juu ya aina ya nyoka mbalimbali wapatikanao mwituni pamoja na jinsi ya kuweza kukabiliana nao. Nyoka hawa wote hupatikana katika maabara maalum kabisa ambayo huwahifadhi nyoka hawa kwa ajili ya mafunzo.
Huyu anaitwa white lipped. Watu wengine wanamuita Herald. Ni nyoka wanaokaa kando kando ya maji. Chakula chao kikubwa sana ni vyura. Wana sumu kidogo. Meno yao ya sumu yanakaa nyuma ya mdomo. Sumu yao kidogo haiwezi kumuua binadamu. In fact inaweza kufanya tu kavimba kawa mgonjwa, lakini uwezo wa kuua binadamu hana.
Lakini pia mtu anaweza akafa kwa matatizo mengine, kwa mfano kama wasiwasi, uoga, ya kwa kuogopa kwamba ameng'atwa na nyoka. Ya. Kwa kawaida wanafikia mpaka sentimita 80, 85. Ya, kwa hiyo sio nyoka ambao wanakuwa wakubwa sana. Kwa white lipped snake. White lipped. Angalia lip zake, angalia. Iko tayari kwa kung'ata. White lipped.
White
Lipped. Ingine inaita herald
hapo. The
wolf snake.
Cape wolf snake.
Tunaweza kuona vizuri. Yeah. Wanatokaga usiku mara nyingi, hawana madhara. Ni mild toxin. Yeah. Ni rear fangs pia, meno yake ya sumu yako nyuma hata anang'ata. Kavimba, kaumwa, lakini ana uwezo wa kuuma.
Anang'ata ila hana uwezo.
Anang'ata yeye, lakini sumu yake haina uwezo wa kuua.
Okay. Na mpaka hapo hatuna la ziada. Ndugu Tito Lanoi tayari anawarudisha nyoka wake katika vifungashio kuonesha kuwa ni ishara ya kufikia tamati ya kipindi chetu kwa leo.